This is Afande Deeno na once again tunakukaribisha kwa YouTube channel yetu. Enda pale finya ya Afande Deeno, search Afande Deeno, pia link nitaenda kushare. Na ukishaingia kwa YouTube channel yetu usikose kuguza ile kengele. Afande Deeno nataka nianze kukuletea story kubwa kubwa, story mingi mingi bazenga za Mukuru kwa Njenga, za ghetto Mukuru kwa Njenga. Kuna Matopeni, kuna Manyokani, kuna Sinai, kuna 48, kuna wape wape. Hey, nakwambia area Mukuru kwa Njenga ni kubwa sana. Na wakitukubalisha huku kwa Mabombe pia tunafika, lakini meanwhile leo niko na story nyingine tamu sana ya kijana mmoja anajitanga pastor wa mavijana. Jamaa alikuwa na story nyingine kubwa sana na ni jamaa amegrow. So nakukaribisha leo tusikize story yake venye anasema, na kidogo nikukumbushe, finya hiyo kengele. Hiyo kengele subscribe. Na huko unaoje stories za Afande Deeno. Rrr. So bazenga, story mingi za Mukuru kwa Njenga na mimi niko ready kukuwaletea. Na leo tuko na mgeni wetu anajitanga pastor wa mavijana mtaani bazenga. John, aje maiji?
Poa sana bda.
Poa sana. Uko fit?
Kabisa kabisa.
Long time manze, tumepoteleana jo.
Wazee tumepoteleana sana long time, Afande Deeno.
Mimi niko fresh nashukuru Mungu bro.
Nafurahi sana kukumeet leo.
Karibu hii ndio Villa Police Station ya canteen.
Yeah.
Najua umezoea kukuja huku kuwa umeshikwa, ukiwa umekuja kuokolea mavijana kuwatoa, lakini leo nimekuleta canteen.
Eh, bana. Yes. Yeah.
Pesa ya chakula iko, lakini next time tutakula.
Eh.
For now tu kunywa maji kidogo.
Eh.
So nataka tusikie story yako, nataka tuanze na majina zako kamili. Mimi nakujua kama pastor wa mavijana.
Yes. So mi naitwa Steven Nyongesa Wandwasi.
Waduasi.
Jina kamili, yani mi ni Mluya. Eh, mi ni Mluya Wandwasi.
Hivi niongeza Waduasi.
Lakini watu walikuwa wakinijua kama The Rock, kama Street King, ama Street King.
Eh? The Rock. Hii jina ya The Rock litoka wapi?
Sasa The Rock hiyo jina ilikujanga kulingana vile nilikuwa mbaya.
Eh?
Eh, kabisa.
Mwili pia uko nayo. Ama sasa ungekuchora mbanga mzee.
Eh, bana,
GSU pale ama eh.
wangenipea mbokadi ya KDF hivyo.
Si ndio?
Eh, bana.
Hata polisi unajua bado kuna nasikia kuna talent ya boxing.
Baya sana ni martial art karate.
Ungeingia.
Yeah.
So kuna hiyo The Rock na hiyo ingine unasema gani?
Yeah.
King Street King.
Street King.
Street King nayo ilitoka wapi?
Street King sasa ilitokeanga design, ningetokeanga street, lazima makajana wangetokanga siaka.
Ehe. Ehe.
Sikuanga natambua.
Ndio jina ikatoka hapo Street King.
Street King ikatoka hapo.
So umegrow mtaa gani?
Mimi nimegrow pale Obama Estate, pale Kayole.
Obama Estate. Kayole.
Yeah, hapo ndo nimegrow.
Ehe.
Na nikakuwa mpigi hapo kutoka nikiwa kijana mdogo.
Ehe.
Yeah.
From there shule nini, tuchapie tu story tu yako briefly.
Sasa mtu kama mimi shule, nilipelekwanga shule fulani huko Ocha nikiwa mtoi, lakini sikuendelea kusoma sana.
Eh.
Sikufika hata 8. Nikakuja nikaendelea kwa shule fulani hapo Obama bado.
Ehe. Kutoka Mshaka karudi Obama tena kuendelea shule.
Eh. Sasa nikafika pahali ile design tu ya tu group tule tu group twa mtaani.
Ehe. Tatu baya baya.
Si unaonanga venye unaweza enda base upate mambo unavuta kangwai, ayo unaanza kushindwa aje.
Pia pressure. Ehe.
Mbona mi sivuti kashada? Mbona pia mi siibi hizi mateje?
Sijui.
Unakaa kaa wewe sasa ndo fala sa.
Na kumbe ni unapelekwa unaingishwa rima mbaya.
Kumbe unaingia sasa, kumbe sasa unajijoinisha kwa group deadly sasa yenye huwezi jito. Alafu sasa unajua ukijiingiza palika hapo unaenda ukigrow. Unaenda ukigrow. Sasa unapata nilianza na tu vitu kama tushada, nikakuja sasa kwa madawa zenyewe huko Mathare sasa. Nikakuwa navuta heroin.
Madhari sasa. Sasa umetoka Obama sasa umeenda Githurai. Ehe.
Eh, sasa nimekuja nimevuta madawa, nimevuta madawa. Sasa nikavuta madawa mpaka nikafika pale sasa mpaka mwenyewe sasa nikakuwa kinara, sasa nikaanza kuziuza sasa.
Wewe sasa ndo kingpin mwenyewe.
Sasa nikakuwa sasa mimi mwenyewe ndauza.
Wewe ni plug.
Sasa nikakuja kuuza madawa hapo Mukuru kwa Njenga.
Sasa ulianzia kuuza nini sasa? Mashash, wai na ngoma ni nisikia ingine ito mnanda.
Mm. Eh, mnanda.
Ehe.
Sasa hiyo mnanda ndio sasa mimi nilikuwa nauza sasa.
Ulianza nayo?
Nilianza nao direct. Kulingana venye nilikuwa addicted.
Ulikuwa una stay area gani?
Mimi nilikuwa nikiuza mnanda sasa nilikuwa hapa Mukuru kwa Njenga sasa.
Jenga.
Lakini sasa sikuwa napenda kumeduku sana.
Uko ndani kwa ndani.
Mimi ni wa huku. Mukuru kwa Njenga inanijua vizuri.
Lakini
Lakini sikuwa napenda kumeduku juu mimi nilikuwangaje?
ehe.
Nilikuwanga gwangi.
Mbaya sana.
Mbaya sana. So unajua gwangi akaangi area moja.
Ah ah, ni mzee wa kumove move.
Ah ah. So unapata mimi mtu kama Mala inanitambua saa. Joska huko Ukujarwai nilikuwa na medizo mtaa zote.
Nakutambua.
Lakini sana sana mimi nilikuwa hapa ghetto. Hii Mukuru inanijua vizuri sana. Yeah.
So umeingia shughuli za wizi sasa. Kama kijana uko na hii mwili yako unajisikia uko na nguvu.
Eh.
Madaga unabeba zile za monoko pia unabeba zile mandenga.
Eh. Sasa mimi nilikuwanga na mamori wanajulikana sana, hata unajua. Kuna mamori walikuwa wanaitwa Catfat. Kuna mamori walikuwa wanaitwa Mache na Babi hapo hivyo.
Catfat.
Sasa ndio ilikuwa timu yangu sasa. Hizo enzi sasa.
Kusumbua kusumbua.
Sumbua kusumbu.
Umechapanisha M-Pesa ya huku. Umechapanisha kidogo kidogo huko chini.
Rumbembe.
Nasikia kuna siku umepiga bamba hapa.
Vitu. Sa unapatanga mamuri wangu hapo walibakishwa wangu, by the way.
Aha.
Walibaki, walimadoangwa.
Mado.
Walimadoangwa.
Hiyo ni mwaka gani sasa hiyo?
Siwezi kumbuka mwaka kabisa juu tumekaa kaa na bado tunapita mambo mingi. Na maandamano isha delete akili.
Huwezi jua ni 2010, 2015, 2011. Tunataka hii story tulete vizuri mpaka kuja kureform. So siku hizo ni pastor wa mavijana.
Basi
Sasa nataka tulete vizuri mpaka kuja kureform.
tuseme ni story ya 2017, 2017 hapo 2017 2019.
19. Ndio ulikuwa unajisikia yenyewe sasa hata naweza shika polisi watatu hivi niwape.
Naweza wafanya mbaya.
Na mimi najua ulikuwa umeshiba mbaya.
Mbaya. Ilikuwa very strong.
So akina nani, akina catfish, ni umesema ni big fish, big cat.
Cut fat.
Cat fat, cat fat.
Yeah.
Wamemalizwa.
Wakaangushwa.
Wakaangushwa na masanze.
Sasa hiyo time na mimi nikakuja nikabambwa bado na kanoma kengine. After wameangushwa na mimi nilibambwangwa na kanoma kengine karobari bado. Kufanya tu mtu mbaya.
Ukasonga jirani. Wow.
Karobari karobari kameshikananga, karobari kalikuwa kameshikananga na Bidhri deadly sana.
Kabaridi. B3D.
Yule
Ile kwamba inaitwa robbery with violence.
robbery with violence kalikuwa kameshikana na Bidhri deadly fulani. Jamaa kumfanya mbaya ile mbaya kabisa. Si unajua kuna ile Bidhri deadly sana hadi waona akiangalia mtu venye amefanywa basi.
Grievous sana. Inaitwa grievous sama kidogo.
Yeah. Sasa nikaenda ndonyo man. Kufika hapo kotiko. Yaani kotini sasa. Unajua kuna watu wataelewa hii shebeteng yetu tunajaribu.
Yeah, mtaa lazima tueducate. Shembe by the way to the world. Lazima wajue.
Sasa hapo ni kotini sasa. Unasikia kitu yaona ananipelekanga nayo rada ya kwanza ni gani? Si amenisomea noma yangu. Amenipatia bondi ya mita. Ni mita.
Bond ilikuwa mita.
Bondi ilikuwanga mita. Nimeenda nimekaa ndonyo. Kabla ya kwenda sasa ndonyo nikiwatoa hapo kotiko. Najua pale kotiko unauziwangwa uoga.
Basa.
Hata unaweza enda ndonyo kwa usha dedi tayari.
Ile uoga inakuanga ni mingi sana.
Unaambiwa hii noma ikikupata na hatia unafungwa milele.
Kwa.
Unafungwa maisha. Na bado wakuambia unafungwa maisha.
Sasa unaingizia gas.
Unaambiwa vitu mbi.
Mbili.
Hii noma ikikupata na hatia utanyongwa ama mwisho mwisho kabi.
Ama mwisho mwisho kabisa. Ukisonga ukisonga.
So unaenda ndonyo sasa, alafu sasa ukifika jela pale pale inaitwa dogs kwa wale watu wameingia jela, hapo kwa ofisi hapo chini. Hapo kuna tero. Lazima utoe toja, uregeze mshipi yote.
Yote. Na
Janga unakopiga tero, kuna jamaa alikuwa anaitwa Tero.
sasa ni muskari ama ni raia?
Ni raia ni sasa mbaru sasa wa huko sasa. Mbaru ndo sana kupiga tero sasa.
Huko. Unatoa nguo zote.
Mshipi unatoa toja msee, unateremsha nguo zote. Unaona hii mambo niliambiwa unayowaona inatimia hapa.
Unaanza kuiona kwa gate.
Unaweza kuionea kwa gate.
Wa.
Sasa after hapo mnakaa hapa mnahesabiwa majina hapo, umepewa namba ya jela, unaingia napata bado wale mauru wa ndonyo bado. Kama umekuja na kajali kako fine ama kimasai shit lazima iende.
Sasa hadi raia sasa wafungwa sasa.
Sasa hapo ni raia wafungwa, sasa ukiingia sana ndani ya ndonyo sasa. Hapo ndo nilijua ndonyo ni dunia ingine man.
Kwenyewe into balance.
Hakuna nyazi, ni lami tu.
Into balance.
End balance kama sema kukula kama. Unajua jela watu wajaijua rada. Kama umeshikwa kuna ile mtu anaitwa remand na kuna prison na mfungwa na ule mfungwa ule.
Sasa wewe uliingia kama remand ama kama
Ka remand. Sasa mfungwa ni mtu amekubali kesi. Sasa mimi nilikataanga noma. Nilikataanga noma.
sio inakuanga hivyo shughuli. Kwanza unakataa.
Unajua mimi sasa ukinishika na kisu, tuseme nikomboka, umenibamba na daga. Nikifika kotini, mimi nitaambia Yona, ai, Yona, mimi hapa tena alinibamba nikiuza matunda. Ni matunda amekula akapasua ndoo.
Kisu ilikuwa ya kukatakata nyanya.
Matunda yangu kwanza nirudishi.
Sikuwa shughuli irudishiwe. Kwanza unajiangaza hapo vibaya sana.
Niende mboka hiyo.
So umefikishwa kwa mlango, umepatana na Otero amekupiga tero.
Amenipiga tero. Sasa nimeingia huko ndini. Sasa ndio nikaona kama kweli, hapo ndio nikakubali nimekuja nchi nyingine. Nikaona zile Yohana ameniambia lazima zitatimia. Keroma. Keroma hapo nimechotewa kama hai. Yaani zile sukuma za yellow, alafu ni ile inapigwa panga katikati peke yake. Sasa ukiangukia kijiti, ukiangukia kamaji, ni unasonga.
Ni kijiti tu.
Alafu ni ile keroma aje, day one.
Kwenda karibu wiki mbili.
Hujazoea.
Appetite anako hujazoea geroma saa.
Anakuja hujazoea, hujazoea.
We hapa raia unakulanga fine. Hata kama ni zile choma ziko bie.
Ni fine. Iko fine juu ni ya mtano, uko na freedom
Uko na una
na peace of mind. Juu hata kama umesota uko je.
bas.
So umeingia Ndakas. Patana na mavijana huko sasa.
Ndaka sasa. Sasa ninakwambia sasa mambo ilikuwa huko. Ndio makajana walikuwa wananinaoje mimi kwa kakuangi mbigi sana.
Huko ndani wasio walikuwa na kunaku.
Bana nashangaa nimefika huko nasikia The Rock, The Rock. Nikaona kwani ai nikapata kamorali kiasi.
Ehe.
Nikaona kaka kuna wasee bado wananinawo humu ndani.
Ehe. Unaweza tulia tulia kiasi.
Itabidi ni kama nitang'ang'ana na hali yangu.
Hakuna tension. Ehe.
Sasa hapo penye wananiita nikabaki sipelekwe hapo, ilikuwa J block. Ikabaki napelekwa K block sasa kwa watu wako makosa yangu.
Na
Najua ndonyo unaingia kwa block na kulingana makosa.
unapangwa venye umekosa.
Kuna mtu wa preparation huyo ako J block na wase wake.
Na wase wake wa mada,
Rob, murder, capital, rape, rape, wale wanaiba vibeti ya manyoya yani rape pia wako na block yao.
assault, wase wa wizi wa pesa, rape, ehe.
Sasa huko ndani
Ehe.
kitu kwanza nilikaa nikasoma ati mpaka afanda anakulwa na chande, sawa?
Eh.
Askari jela mpaka chande na mu juzi naanguka kutoka juu.
Ehe. Eh. Mbaya sana.
Sasa chao ndo chao zikakuwa zimenivamia, unajua sijazoeanga.
Hujazoeanga.
So ungenipata ndonyo venye unaniona hivi ungepata tu kilati zangu tu nimepindua tu hapa hivi zimejaa.
Ni hapa tu sasa. Inakuanga ni hivyo. Ehe. Mnyama huko lazima kunyonya. Eh?
Nikauma kweli kweli.
Ehe.
Kama hai sasa nikaanza kuzoea kama hai, bado pale nilipelekwa bado nilipata bado kuna tu jamaa alijaribu kuning'orea, alikuwa anaitwa Macrime.
Alikuwa mbigi sasa.
Alikuwa mrefu mbigi.
Ehe.
Lakini tukachukuana chukuana nikampiga kidevu hadi meno ikavunjika.
Hapo hapo. Hapo kwa hapo.
Hapo hapo.
Eh.
Nilikuwa nimeingia na hasira.
Ehe.
Nimemguzaguza. Alikuwa anaitwa Macrime.
Ehe. Ehe.
Hapo sasa K block, sasa kwa robbery, sasa kwa gate.
Ehe. Eh.
Jamaa amekuja ameniambia kwanza fresh matter mkene sijui nini. Na mimi nikajam na mimi najuanga mimi mwenyewe bana bado nimepita pita training nini nini.
Eh. Unajitambua.
Nikaona huyu jamaa mimi hata nikazia.
Ehe.
Mimi nimeahidiwa kishingo kuenda na yuaona kotika alafu huyu pia tena.
Umemvaa
Nikaona sasa inaonekana huyu ndio atafanya niende ara ile story yoona itimie.
haraka. Ndio inatimia sasa.
Mimi kama kuvaa jango. Kamvaa by the way.
Ehe. Eh, mabia.
Kidogo nikapewa kashfa juu mimi ni mgeni na nimepigana.
Eh, eh.
Nikaambiwa kesho utajua ujui, nikapelekwa pale inaitwa segregation hiyo masaa.
Ehe. Eh. Ehe.
Nikapelekwa docs, nikapewa kadi ya kukaa kwa cell bana. Kuna pale inaitwa huko ukikosa K block kuna segregation ya kuteswa sasa.
Ehe. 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 Unapelekwa seli ingine.
Hapo kuna shonde, kuna mnyoro na itolewi. Geromo unatupiwa hapo juu.
Kwa shonde. Ukitaka ukule, ukitaka ukae.
Ukitoka ukae.
Fuck.
So kapata nimemedia hapo wiki jamo.
Ehe.
Sasa nikasikia kama naenda.
Ehe.
Nikaona hapa jela itabidi nimefuata masharti.
Ehe.
Kuna kwa kumeandikwa kwa ukuta, heshimu hesabu na maombi.
Ehe. Hesabu na maombi.
Hesabu na maombi. Sasa hesabu ukitaka kukufa jela, kwanza cheza na hesabu ya jela sasa.
Ehe. Hiyo ndo gari sasa.
Ila kuhesabiwa kengele kishalia.
Ehe.
Sasa mnakuja kuhesabi.
Na unapatikana huko kama hutaki kutokea kwa hesabu. Ehe.
Acha hata kutokea.
Yeah.
Hesabu imefika, lazima mpige magoti, mjishike kichwa, muhesabiwe.
Ehe.
Na saa nyingine kunaweza kujambaro wako na hasira, anaweza bona marungu za kichwa aje.
Ehe. Ngang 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 ngang.
1 2.
Eh, na hizo menye kipara saa hizo.
Sasa umenyoa kipara, mrimandi si lazima unyoe kipara ukiwa remand.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mtu ni lazima anyoe kipara ni inakuanga mwenye amefungwa.
Ehe. Ehe.
Unaona ukikubali kesi ama kesi ikikupata tu na hatia, siku unafungwa tu, lazima unyelewe na upige mboka.
Prisoner mwenyewe. Eh. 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 Eh.
Mtu amefungwa anapiga mboka.
Mbaya sana.
Ukiwa umefungwa, wewe unapiga mboka lakini unakula fine.
Ehe.
Chakula unakula vizuri, lakini kazi sasa ndo unafanya ikiwa mingi sasa uko ndonyo sasa.
Lakini mboka ndio eh. Sasa umeingizwa segregation.
Sasa nimeingizwa segregation sasa.
Ai Kulikuwa na hesabu na ingine ni maombi, maombi nayo.
Tulikuwa tumefika hapo. Maombi. Sasa jela kitu inaweza kusaidia ni kuheshimu sheria ya jela na kukaa kwa maombi.
Eh. Ehe. Ehe. Uombe Mungu wako.
Juu mwenye anaweza kuokoa ndonyo ni Mungu. So unapata hapo jela, hapo inda.
Eh.
Nikiangalia hivi ukuta peke yake ni mrefu hata huoni raia.
Eh. Mm.
Alafu hapo juu kumejengwa tu nyumba ta wale magidhuku.
Ehe.
Wako na maji 3.
Kibuku ni wale wanakangarada.
Wale sasa wako rada, ukijaribu kuonyesha mchezo tunataka ile masaa mko nje tunataka kuepa.
Eh. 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 Mhm.
Jamaa ishapigwanga ya kichwa hapo.
Eh.
Ameshikwanga mlevi.
Ehe.
Hata jamaa alikuwa ametingwa sijui ni mwezi sijui ni wiki mbili.
Ehe.
Jamaa ameingiza zile za anaweza epa jela.
Eh.
Amepanda kwa kakeja fulani ka compound kama bati.
Ehe. Mhm.
Ametaka kuruka.
Ehe.
Jamaa upigwa jidhiri ya kichwa.
Anaanguka nayo mbele.
Anaenda nayo hapo.
Shika sasa.
Sasa huko ndonyo unaweza ishi vizuri sana ukitii sheria ya huko na maombi.
Na maombi uombe.
Sasa hapo unaambiwa kitu inaweza kusaidia huko ndani kubwa sana ni Mungu.
Ehe. Sasa segregation. Sasa umeingia segregation sasa ulikaa for long?
One week.
One week. Ukatolewa segregation.
Nikatoka nikiwa weak, hata nafaa kushikiliwa nikitembea. Very weak. Unajua mimi ni mgeni hapo ndonyo.
Ehe.
Niliingia nikipiga na si kupenda kwangu.
Ukipigana. Ukapata ule jamaa sasa alikuwa na kupiga na wewe ni mwiko ready. Interaction ilikuwaje?
Mamorio wangu pale wananijua. Kuna mamorio wameshikwanga huku raia wananitambua. Najua mimi nilikuwa najulikana Mathare, Mukuru, Dando. Mimi nimekaa Dando area inaitwa Maili bado. So Kayole, basi.
Huko najua Dandosi ndio mtaa yangu.
Sasa unapata mamorio wengi wananitambua.
Eh.
Mamorio wanajaribu kukaa na mimi hapo kunipatia hope. Pia huku ndani maana unaweza ishi na hivi na hii.
Moral
Na mimi pia nikaona yenyewe huku ndani naweza ishi tu kwa kutii sheria.
ni kutii.
Kutii tu sheria.
So karudishwa seli za kawaida sasa.
Sasa za kawaida sasa base inaitwa K50 sasa.
Ehe. K50 sasa.
Sasa kwa watu wenzangu sasa, kwa mamorio wenzangu. Sasa jua niko weak.
Hapo sasa ulikaa for long?
Sasa nikakaa kuelekea 2 years.
2 years.
Nikaa mwaka na miezi.
Ehe. Ehe.
Nikakuwa naishi huko, nikakuwa naishi huko Ndonyo.
Mm. Mm.
Sasa kitu iliniokolea, huyu morio mwenye nilikuwa nimegain pia alikuwa gwangi.
Mm. Mhm. Ilikuwanga gwangi. Kwa hivyo ni story ilikuwanga si mambo tina ulikuwa unataka kumuibia, kulikuwa na biashara ingine ndani yake.
Kulikuwa na biashara fulani juu ni kuna noma ilinibambanga ya kwanza.
Ehe. Eh.
Sasa nikiwa Ndonyo akanigeuzia, akavunjanga keja yangu.
Eh. Eh. Sasa ukakuja revenge.
Sasa nikakuja revenge.
Ehe. So jamaa akaanza shughuli gani?
Akanigeuzia, akanipelekanga mbele. Kari sasa mambaru juu walikuwa wanajuanga mimi ni gwangi, hawangetaka kunisikiza. Stori za kunisikiza hawangedai. Kwanza mambaru aliniambianga wewe, hadi siwezi kusikiza.
Aende tu tukule.
Wewe ni usonge sa.
Eh.
Nikaambia Ngamorio, by the way, hata ndo hii story ifike mimi ni pastor, nilikuja kufikiria akili zangu nyuma. Juu niliambia ngole Morio, sio unajua tu rada. Umenigeuzia. Na unajua rada nika mali ni zangu, hata kama nimekuround mali zilikuwa za, hata kama nimekufanya mbaya wewe ulikuwa umenitoka.
Eh. Sawa. Eh. Ni revenge tit for tat.
Mambaru hakutaka kunisikia. Nikaachanga nimeambia huyo jamaa, hivi unanifanyia ndio utakuja kufanyiwa. Nikamwambia hiyo kipimo ni ile hii.
Ni ile ile.
Ujue wewe ni gwangi na mimi ni gwa.
Kipimo ni ile ile.
Na nikamwambia ngo Mbaru umeingilia story yenye hujui, lakini mimi nimekubali tu juu ya venye mnanijua mwezi kubali kitu naonge. Mimi nikasukuma. Nikasukuma. Sasa ikafika ngao jamaa pia nikiwa huko Ndonyo.
Eh.
Mimi nilikaa hiyo muda nilikaa kuelekea miaka mbwegze.
Mm.
Nikiwa sasa Ndonyo tu nakaba. Nikazoea mpaka nikapewa security.
Mm.
Nilikuwa na control security huko Ndonyo.
Yeah? Ushapewa cheo.
Nilipewa cheo.
Eh.
Nilikuwa napangisha watu uji, laini ya uji na chakula aje wewe inanyoroka.
Eh? Hapo ndo sasa maombi inaingilia. Eh.
Sasa nikakuwa naitwa Arme, msoja sasa.
Eh.
Lakini kule jela watu wanaomba sana. Pia mimi watu hawa mambo unaona hapa nje ndio wanaiba masimu.
Watu wameokoka. Eh?
Wakifika huko wanahubiri injili nyingine tamu aje.
Eh. Nishaipeleka mabusu huko nikasikia venye wasee uomba, venye wasee uimba, si ati nini.
Hey.
Ehe.
Alafu huko hakuna ati speaker tunatumia only Sunday ama siku ya mavisitors wametuvisit.
Ehe.
Kuna mavisitors, mapasta wanatoka huko nje wanakuja.
Eh. Eh.
Lakini sasa tukiwa usiku kama saa hii huko ibada imeanza, kuna Waislamu ama ndugu zetu wanaanza kupiga swala. Sasa sisi Wakristo tunaingia na zile zetu. Sasa nikuambia speaker ya usiku ni gani kejani?
Eh.
Ndoo.
Ndo.
Watu wanajua, najua kuna mtu anasikiza anajua hii riba vizuri sana.
Eh. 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 Eh.
Brangeti hivi, anakata kapisi, tunafunika ndoo juu.
Ehe.
Kuna kijana, hata mavijana tu bado hao magwangi unaona hapa nje.
Vijana wanakuwa wamejaza talent si ati nini.
Kuna kachupa kama haka kwenye kako na waba. Tunaweka tu vitu ndani kama tumawe.
Mhm.
Sasa anakupigia ile design ya Kikatolic.
Eh?
Anakumixia hapo vitu.
Talent yenyewe.
Talent bana.
Na hiyo ingia na si ati nini.
Hiyo ingia.
Eh, nimezisikiza. Eh.
Sasa mimi na mimi nikakuwa na media hapo naona wasee wanaimba vizuri.
Eh.
By the way, bado nakumbuka story ya Yuwaona, bado ukikaa huko ukijisahau hata ukitoka utarudishwa tu.
Umejisahau.
Yaani usahau kama umebambwa, kama uko na noma inakongoja kotiko.
Ehe. Eh. Eh.
Unaweza jisahau bado. Bado kuna mtu anaweza jisahau akifika ndonyo.
Ehe.
Lakini usipojisahau utatoka huko umesoma mambo mengi sana.
Ehe. Mingi sana.
Kumbuka jela, unaweza enda utoke ukiwa umereform umekuwa mtu mzuri, ama unaweza enda utoke ukiwa mbaya kabisa.
Mm. Uharibike kabisa. Eh, ni ukweli hiyo nani.
Kumbuka kule kuna watu mamadara na kuna maloya.
Kila mtu, kila mtu hapo.
Kama kuna jamaa alikuwa ameshikwa aliyepanga na meli akauza mizigo yote.
Meli.
Niambie.
Ati meli msee unaepa na meli msee. Oye, ehe.
So pale unaweza toka ukiwa mzuri ama mbaya. Sasa ndio ikujie mimi nimeingia kwa upasta wa vijana.
Ehe.
Nilianzia ndonyo kwa pasta sasa. Nikawa
Kwanza ulikuja ukapanga ukaanza kupanga wasee security, maji, nini nini.
msoja sasa hapo ndonyo sasa.
Ehe.
Mimi nikawa msoja.
Uko na yenyewe kama hii community ya jela imenikubali kuchange, pia mimi mwenyewe nafaa niche.
Nafani change kutoka sasa ndani yangu sasa. Nikawa nahubiri, lakini si ati nilikuwa nahubiri na ile nikisema nimeokoka. Ah, noma.
Ni kusafisha rada.
Sikuwa nahubiri hadi ile nikisema nimeokoka. Ah ah, nikusafisha, nikubuy time.
Kusafisha rada.
Tuone hii siku ya kunyongwa inafika lini.
Na waone pia tumereform wasitunyonge.
Alafu na pia tunaongea na Mungu, adivert hiyo siku ya kunyongwa.
Ni kweli, kweli mimi naelewa. So ukaamua kureform ukaamua kuwa pastor sasa uko huko mtaa.
Juu nikikumbuka mambo nimefanyanga bado mimi mwenyewe nikiwa Gwangi mtaa. Naona hata nikinyongwa na ama jamaa, Mungu hata wahukumu. Na bado mimi naenda jehanamu, naenda kwa nare, sawa? Kwanza nikafikiria. Sasa nikaendelea kukaa huko, the more muda inaenda, the more najifikiri. Sasa wokovu ikakuwa inatawala ndani yangu sana. Sasa roho yangu ikapenda kuhubiri na kuimba.
Na kuimba.
Sasa nikakuwa mwimbaji. Sasa masa unajua tukifika masa ya kuwapangisha line ya chakula hatucheki. Hapo hata ukileta nomo utapigwa.
Ni kuimba. Napigango.
Hapa tuko shughuli nyingi. Sasa ikifika ibada tena niko hapo kama pastor.
Kwa shughuli nyingine.
Kulikuwa na jamaa fulani pia alikuwa amekaa huko sana. Alikuwa amefungwa maisha. Pia akakuwa anatufundisha, mwingine pia alikuwa na noma mzito. Wanatuambia by the way hapa hata sisi tunaishi kwa imani. Watu walikuwa mamadara, kuna boy fulani alikuwa wa Kibich, sasa pia ni pastor.
Sasa pia ni pastor.
Tumetoka anajiita Gerenge.
Anaitwa nani? Msalimie, msalimie.
Namgotea sana mwalimu Gerenge. Najua umefanya harusi juzi bana.
Ehe, ai.
Pastor.
Hadi yeye mwenyewe alikuwa Gwangi, akareform, akakuwa pastor na sasa ameoa na harusi.
Alikuwa Gwangi mbaya. We. Na harusi.
Msalimie. Ule jamaa.
Namgotea sana mwalimu Gerenge, tulikuwa na we jela. Ulikuwa unatufundisha. Ulikuwa unatufundisha mambo ya Bible study, ukatufundisha stories za safari ya mfungwa.
Ehe.
Najua tutakutafuta. Pia lazima nitakuletea Afande Deeno tuongee hii maneno.
Lazima tutatembea.
Ni vizuri.
Napenda, napenda.
Ni vizuri mtazamaji uendelee kufuatilia hii story. Itakusaidia na itakusaidia pakubwa sana.
Kweli, na ni watu wengi itawasaidia.
So unapata wewe jamaa kakua kuna zile mitihani ni ile sikuwa nimetembea nazo. Nikakuwa niletee hizo mitihani. Sasa unapata zinakukeep busy, masa umetulia. Unajua jela hatuangalii mwangaza sana. Kuna tu dakika fulani, masaa fulani za kuogaoga.
Kiasi.
Na kajua kidogo na kurudi ndani. Sasa unajua hapa hatufanyi kazi juu sisi ni ma remand.
Man.
Hatufanyi kazi. Watu watolewa kupiga mboka ni hao wafungwa. Juu hao wanangoja kumaliza kifungo yao. Sasa tunatingiwa huko, alafu jue jela huwezi toka usiku. Ikifika usiku jela zinakuwa zimetingwa kabisa.
Tingo 6 ikifika tu.
Hata kuna kwa kana emergency zinazitinguliwi.
Eh.
So unapata hadi kuna siku mimi jamaa ametoka raya, amepigwa mob.
Ehe. Ehe.
Usikie tulidozi na jamaa.
Eh.
Usiku kufika ngware kufika, unajua saa ingine chawa zinakuuma sana.
Eh.
Chande zinakuuma. Sasa ile kujikuna kujipindua, jamaa amededi man.
Eh. Eh.
Jamaa alikuwa amededi, nimelala naye kirago moja.
Eh. Na amekufa.
Na amededi.
Eh.
Sasa sikiza. Sasa jela niliona mambo mingi. Sasa nikaanza kusomea upasta.
Eh.
Nikaendelea kusomea upasta huko. Nikapata certificate bado ya upasta huko Ndonyo tu.
Eh, ndonyo wakujenga.
Huko mnafunzwa. Huko Ndonyo unafunzwa vitu mingi za kufanya.
Eh. Na unajua kuna certificate ni safi kama ya Ndonyo na NYS. Hizo ndo safi kabisa.
Nilipigwanga ndio hiyo. Nikapigwanga sati yangu hapo ya pasta wa vijana, yani ya upasta. Nikapigwa sata hapo nikasoma na nilikuwa napita hata shule sikupita hivyo.
Jamaa alikuwa Gwangi na akipewa CRA anapita kupita.
Hapo ndio ujue kuna pahali Mungu.
Yu kutoa, anaona tu talent yako, anaona tu nyota yako, anasema waje ijinga nisukume huko, ndio ikarudi ikiwa 100% pure.
Na ile ukweli kama si jela, mimi singebadilika.
Ungebadilika.
Jela ilinisaidia.
Ehe. So jela ulitoka miaka ngapi sasa umeamua kuwa sasa pastor sasa umechange na umepigwa hadi sat?
Sasa hapo ndio nimekwambia nilikuwa nimepiga almost 2 years. Tuseme mwaka na miezi 9, miezi 9 kwenda. Ndio nikatoka. Sasa nikitoka kuna story ilitokeanga hapa katikati. Kumbuka mimi ni pastor na nimekaa Ndonyo. Mama nilikuwa nimemwacha raia. Mtoto alikuwa ndiye amezaliwa na wiki hata. Mama alimwacha hapo raia. Na mama pia alikuwa Gwangi.
Alikuwa Gwangi.
Pia,
Hey. Ni Hii family ni ya Magwa. Mama pastor wa vijana alikuwa gwangi kitambo. Mama msewa kwake pia ni alikuwa gwangi na ni wase wa reform. Niko ready kuwaletea story zao. Kejani lazima tupike mayai hapo tukule kwa na bibi ya pastor. Pia sasa ni pastor.
Pia sasa yeye ni pastor lakini alikuwa amekatalia kwa madawa. Juzi ndio nimebidi nimuingize kwa ile maombi. Maombi yani sasa ile kumwekea imani na kumkaza pia pande ya viboko pia.
Imani. Wewe wewe.
Sasa ameshika line. Alikuwa kichwa, hata alikuwa amevuta madawa. Kichwa ilikuwa imehama. Ilikuwa inaenda.
Hiyo ni mbaya sana.
Juu sasa yeye alikuwa amebaki kwa madawa na nipotelea potelea. Ilibidi nikuwe sasa serious. Juu mimi hakuna shimo siwezi ingia.
Na zote unajua.
Zote najua. Sasa ilibidi nimchukulie serious. Mtoi yako.
Familia ilikuwa inapotea.
Tuko na mtoi mjamo hapo mwenye nakwambia sasa utakuja kwa kijana the boy.
Kijana msichana. The man.
So sikio mtoi hajakuwa amemaliza wiki mimi nikibambwa. Sasa yeye akiwa na huo mtoi akaendanga kujaribu kuniombeanga. Ni gwangi ndio, lakini akaona hata huyu jamaa wangu.
Ameingia kwa maombi pi.
Juu alikujanga ndonyo. Imagine niko ndonyo ananiuliza. Ama bibi zetu pia wanakuanga wengine. Enyewe hiyo story ya kina Delila na Samsoni ni kitu iko.
Ni story ya ukweli wala ni uongo?
Wewe unacheki mama ananiuliza atakula nini na nikondo. Unajua ukikuja visiting ndonyo, ukikuja visiting ndonyo si ati tunaonana live. Tunachunguliana kwa tushimo hapo kwa net. Mimi niko ndani huko nje. Si ati tunakutana hivi. Tunaongelea hapo hata kasauti kanakuja kwa umbali. Mama ameniuliza, mimi unajua mtu yeye hawezi ingia na yeye. Mtu yeye lazima aache huko nje. Ananiuliza sasa tutakula nini venye uko huko ndani? Unajua namwambiangaje? Mnaweza nikula ama juu sasa
Ana expect utoe do wapi?
nilimuuliza kwani huko ndani nikomboka?
Ai!
Wewe unajua nini napita huko ndani?
Ai, na amekuja Kiroma sasa na ako serious.
Nako serious na mimi natarajia hata pengine huko raia kuna hata katishu tu.
Hata kuwacheka kitu pia.
Wewe unajua huko huwezi ingiza cash, karesiti hapa ama katishu aniachi.
Bana. Ai.
Unasikia ananiulizaje tutakula nini?
Man.
Tutakula nini?
Ndio maana nasikia watu ni watoto.
Ni watoto. Tukakaa by the way. Nikakuja nikasikia kwa hiyo pastor alikuwa mara nasikia mara pastor anateka mtu wangu, mara pastor nini nini. Sasa kitu ilitaka kuniangusha ni huyo pastor sasa ilikuwa yasema anateka mtu wangu.
Ai.
Sasa mimi nilitoka nikitaka kumalo huyo pasi. Hata kama tu nitamubamba tu nimfanye mbaya mimi ndamfa. Nilikuwa naenda kumada, si uongo. Na nimebeba sat. Sasa hiyo ujue kwangu kila kitu iliendanga, mama anaishi kwao. Na bado anaingia kwa mavitu nini nini.
Lakini kuna pasta anamnyurisha.
Sasa hako kwenye anaenda sasa mimi napigiwa tenje na mamoro. Pastor atakanga mtu wako.
Ai. Ai.
No ujue mimi sikushikwa na noma hivi hivi. Bado ujue vosti ni gwangi.
Huyu pasta kuna courage.
Nikaona pastor hadi mamoro nawaambiaje msivuruge pasi.
Ni nani?
Watu husema ndonya hakuna tenje lakini tenje ziko.
Ziko zingia.
Kabari yangu tunabanja tu.
Mimi najuanga.
Sasa unasikia pastor ananitekea mtu wangu man, anamteka man. Sasa mimi nakujanga na nia kumalo pasi.
We, na sasa
Mimi huenda na dress mpaka najua kwa mtu wangu venye alinotice hiyo story imetokea tokea kapach. Kwanza akaingia ingia kabisa. Namuuliza hii story iko aje? Ananiambia hiyo story ni story hakuna sijui nini nini. By then nikakuja nikamiti huyo pasi. Ndio nikushangaze sana, nilikuwa nataka kumfinya. Nilikuwa nataka kumfinya, sikuwa nataka kumpea amani.
Yeah.
Mimi hata tu kama tu mimi na jinao tu, alafu nimetoka na zile mahasira.
Mbaya sana.
Kumfikia, ilikuwa noma. Kasikia sauti inanibongesha tu.
Kitu ikakuongelesha.
Kumbuka, kumbuka. Mimi Mungu wako umeniambia ukiwa huko ndani nikutoe, utanitumiki. Nikaanza kukumbuka venye nilikuwa naomba,
Kitu na kupiga flashback sasa.
kitu inanibongesha. Mimi nasikia sauti inanibonge.
Ile ukweli ukweli.
Ile ukweli sasa. Nikiwa kwa mlango yake sasa nataka kumfinya mimi. Na mtresi mbaya.
Kuna energy fulani zilikuwa zina
Mpaka sauti inaniambiaje, huyu pastor hapa kanisani umekuja, hiyo njia umekuja nayo, hapo ndo unakaa unitumikie. Usitoke kwa hiyo kanisa.
Ai.
Hapo nataka uanzie ibada hapo hapo.
Kitu nakwambia kwa akili yako.
Kitu inaniambia hivyo na jamaa ndo mbele yangu mwenye nimeround, sawa?
Na sasa ameingizia gas.
Ambaya, yeye anangoja tu kumalizwa.
Na anakujua.
Ana ninao sawa. Na hata yako ati ananijua ati tunajuana.
Anajua jina, hiyo jina anajua.
Yeye anajua jina anasikianga ji. Venye hiyo jina inasifiwa. Anaambiwa ngwai, Vosti wewe kuisha. Jamaa pia tukaongea ongea naye hapo. Kaniambia mimi ni mambo ya watu, mimi nilikuwa naombea mtu wako, nilikuwa nakaa naye hapa. Sasa hata ananiomba pesa ya Pampers.
Nikaona by the way, huyu mtu kunaweza kulikuwa na ugumu, huyu mtumishi wa Mungu pengine pia alikimbilia hapa kusaidika juu ya hivi na hii.
Eh.
Mimi ndio nilikuwa nampenga ganji na nimefungiwa. Tena sauti nyingine ikaniambiaje? Usihukumu usije kuhukumiwa. Ikiwa ndonyo nimesoma maandiko imeniingia mbaya sana.
Ime.
Sana sikia sauti inaniambia hiyo kanisa usitoke.
Ehe.
Hapo umekuja fanyia Mungu ka. Nikamwambia pasi, liko mambo mingi tutumikie Mungu. Unajua nimetoka ndonyo, sina anything.
Ehe. Amini.
Amini.
Umemwambia nataka tutu.
Mpaka wa leo.
Ehe.
Na lazima nitahakikisha hii story umeifuata moja kwa moja.
Tunafuatilia hadi mwisho.
Hadi pasi utammeet.
Ehe.
Hata juzi kijana alileta ndenga church.
Huyo.
Ijaenda miezi ngapi?
Eh?
Hii tu injili nahubiri. Kuna kijana alilipenda, alileta kitu yenyewe.
Ehe. Mkia real.
Kuna hata vida.
Ehe.
Utakuja tu kuizoom.
Inafaa.
Alileta kifaa, nyoka.
Huyo story yake tutakuja kuipiga. Na ni out of wewe.
Maombi.
So umeongea na pastor nini nini, umemwambia kwanza mimi nataka tuanze kupiga shughuli na we kwa kanisa na najua mahali umetoka.
Na wewe kwa kanisa.
So mkaanza kufanya kazi pamoja.
Tukaanza kuhubiri na huyo pastor, anaitwa Apostle Geoffrey. Hata pia namgotea kama ataona hii clip. Tutamfikia. Bado lazima ataambia watu ukweli.
Ataipata. Atapata watu YouTube, ataipata YouTube. Hata kama si leo, niko sure very soon ataipata na atasikia story tulipiga.
Yes.
Eh.
Sasa tukakuwa tunapiga mboka na yeye. Tumekuwa tunahubiri kutembea, tunahubiri Mathare, Dando, tunapiga mikutano ghetto, Mukuru, makrusade.
Eh.
Kuna kijana alijitokeza.
Ehe.
Akarudisha kama mangwai, akarudisha vitu mob.
Ehe. Ehe.
Na akasema mimi hadi niko na ndenga na nitailete Sunday.
Ehe. Kijana amekuwa touched. Ulikuwa huko Rubembe?
Huku tu ghetto tu.
Huko huko tu.
Huku tu ghetto tu huku juu. Huku tu ghetto hizi side za alikuwa anaishi hizi side za VAT.
Anaishi tu.
Kitu bro.
Eh?
Kitu yenyewe
Eh?
nakuonesha video utakuja kuipata hata uisukume mbele.
Eh.
Watu waione, wajue ni nini tunaongea, hata yeye pia abonge.
Hata nataka abonge pia eh.
Vijana wakasemaje? Kama ni Vosti uko na yeye uliombeanga huyu jamaa.
Yeah.
Juu baada aliniombeanga nikitoka ndonyo, aliniombea kabisa mpaka akanifanyia deliverance, nikajipata zile za kuanguka sijielewi.
Eh. Eh. Eh.
Na ni mimi.
Eh, huyo pastor sasa. Ehe.
Sasa yeye ananiombea sasa.
Eh.
Na unajua mimi ni jitu, hadi nashindwa na dunda nini.
Ni wewe ni rock. Leo hakuna mtu anakusukuma.
Hakuna mtu ananiguza.
Kwa hivyo kwa Mungu inakuanga real.
Ni real. Unajua watu wanaonanga ni comedy.
Eh.
Kuna wale mapasta watumikie Mungu ukweli, wanaingiza comedy.
Kuna comedy. Eh. Eh.
Lakini kuna wale wako na roho ya ukweli. Mimi nilisikianga kitu imenibeba, nimepelekwa area nyingine, naongeleshwa na watu wako na white. Wananiambiaje?
Ehe.
Wewe ni mtumishi mkubwa na tunataka ukae hapa utumikie Mungu.
Eh. The Rock sasa kwe The Rock wa Biblia wa Injili.
Jamaa wa injili sasa.
Eh, eh.
Jamaa aliniombea, niliroll chini. Hizo video I think ziko utaziona tu.
Mwaka.
Niliroll hiyo, hiyo sasa nimetoka ndoje nimeroll aje wewe? Si nimeroll chini bana.
Ehe.
Mpaka narauka hapo naona. Kwa nini? Kwa nini? Nani alinipiga nikadunda?
Eh. Ehe.
Kwa nini sasa sijijui.
Ehe. Ni deliverance.
Lakini na feel nimekuwa deliverance. Sasa na feel nimekuwa kiumbe kipya.
Eh. Eh.
Sasa hapo ndo nikashikilia injili, nikaamua kutumikia Mungu kabisa, kabisa kabisa, nikaamua kutumikia Mungu kabisa. Lakini shetani bado hakuniacha. Marafiki zangu wale wa kitambo kakuwa wananitafuta.
Ehe.
Waniambia wewe ndio kiongozi wa Mbogi na wewe ndio mzito. Huwezi jitoa hivyo kwa Mbogi bana.
Ehe. Ehe.
Watu wanakula nini?
Ehe.
Tuwezi kula Mungu bana.
Anataka ukuwe master plan. Ai.
Tuwezi kula neno.
Hapo sasa nipigie hiyo story.
Sasa sikia, Omoro anauza tuwezi kula tuwezi kula neno.
Ehe. Mhm. Mhm. Tuko na familia unapaswa tulee.
Sasa wakanivuta vuta. Baada ya kukaa tuseme miezi 2, miezi 3.
Ehe.
Wakajaribu kunivuta, sio mchezo.
Ehe.
Wakanivuta sasa ndio wakanirudisha kwa story ya kuvuta madawa.
Ehe.
Heroin sasa. Nikakuwa mtu wa heroin. Kwanza nikaacha ibada juu niliokoka, nimetoka ndonyo sina kitu, pastor haizi nilipa, nakula nini?
Na kulishi kuna
Sasa nikaona nikaambia Mamorio, by that tusiibe, lakini tunaweza uza madawa. Tusiibe.
umewa change. Tusipige shughuli tusibie watu. Lakini tujue venye tunaweza pata source ya kupata maganji.
Nikamwambia,
Sasa maganji sasa ni madawa.
sasa tunaweza uza hizi madawa. Sasa kitu ikakuja kuniudhi tena na madawa. Ndio upate doza madawa, utaiba.
Sasa inamaanisha vijana unauzia ndio kujie mali juu lazima na uwezi wakopesha dawa, kuna kukopesha.
Lazima ni magwangi saa. Na siwezi wakope. Nikaona kitu rahisi ni kutransform hawa makajana. Nikuachisha bado madawa juu bado hata nisipouza bado walikuwa wanavutanga. Nikaona hawa itabidi niwaachishe hizi madawa na bado ning'ang'ane
Kwa transformation.
kuwatoa kwa hizo madawa kabisa.
Yeah.
Si mimi pastor akazidi kuniombea. Pastor pia alikuwa amenishikilia mpaka ananifuata ananiambia, man, man, wacha kurudi man, wacha kurudi.
Mbaya sana. Chorea.
Alafu sasa sasa ni kidogo sasa napata na ndoto zingine deadly.
Huko mahali acha kurudikana.
Naulizwaje?
Umeanza kumix. Ehe.
Naulizwaje?
Eh.
Wewe ulilia ukiwa aje jela?
Ah. Eh.
Utanitumikia nikikutoa.
Zinakufuata.
Nasikia roho zinanibongesha.
Eh.
Nitumikie ama uende?
Mhm. Ehe.
Niliraukanga, mamoro ananiuliza shughuli kuji.
Eh. Usiku unarauka.
Sasa nikarauka daijamo. Mamoro ananiuliza kwani mboka uleti?
Ehe.
Kaambia niko church. Na unajua pia mimi niko addicted.
Ehe.
Heroin ni kitu ukiacha 30 minutes usipovuta kama uko addicted.
Yeah.
Sasa mtu kama mimi sikuanga na hiyo mnanda hiyo dibi ati naeka ati kamoja, niko naeka kama tutatu nachanganya.
Wadau. Ai.
Unajua ni kitu naunda roster kabangi kidogo, yani kaharufu unachanga.
Eh. Ehe. Unachanganya. Unapiga kama moshi sasa. Eh, nakupiga kama tu once kabisa.
Sasa
Eh.
sasa wewe jua hapo unadenga time unatupa unakuwa yani umehama hata yuko inji tena.
Eh. Uwe.
Sasa nikakuwa nafanya hiyo kitu nikakuwa nika addicted.
Ehe.
Sasa ndio nikushangaza nilikuwa addicted hapo.
Mm.
Sasa kitu ilifanyika ati nilikaa kwa madhabahu.
Mm. Mhm.
Hivyo roho zinaniongelesha, nikamwambia, hey, pastor, by the way pastor, nikamwambia, hey, kulingana venye unanifuata na kuniombea, mimi niko kupotea tena. Kwa kwenye nilikuwa ndio naona nikielekea.
Mbaya sana.
Mimi nikaamua kuachana na stori za madawa kabisa tena sasa.
Tena. Eh.
Kumbuka hapa shetani akawa amenivuta kutoka kwa wokovu tena nirudisha nyuma. Nikaona hapana, stori zingine nitaacha kuwekelea shetani. Mimi mwenyewe nafaa nitumie akili.
Akili.
Nimetoka wapi? Mungu amenitoa wapi? Nimekuwa ndonyo, Mungu amenitoa hapa na hapa. Nikakuwa najishughulisha na mashughuli, nikasema mimi nimeachana sana madawa. Bado mpaka Mamoro kulikuwa na moro anaitwa Bingi. Aka Bingi sasa ndiye alirecover mboka yangu.
Bingi best yangu mbaya sana. Ehe.
Akarudi akaanza, alikuwa anauza ngwai. Sasa venye anaona nimeacha dawa na bado watu wako idhaa, kaingia.
Akaingia kwa ma
Mimi kama beshte yake nilimuita. Kamwambia mimi ndio nilikuwa napiga hii mboka na nimeacha hii mboka. Mimi naomba uache hii mboka. Achana nayo. Kaniambia hawezi acha mboka na yeye atambui Mungu kama mimi. Kama mimi natambua Mungu nikae na Mungu wangu.
eh? Ehe.
Yeye anatambua do.
Eh.
Niambia mimi natambua ganji, sitambui Mungu.
Ehe. Namuona venye alikuwa kijana mwingine maringo sana.
Maringo sana.
Ehe.
Sasa nikushangaze hapa. Kitu ilikuja kutimia.
Story ya Bingi.
Story ya Bingi.
Naikam.
Nilimwambiaje ujue?
Ehe.
Venye umesema utambui Mungu, Mungu pia hakutambui saa hii.
Mhm.
Saa hii venye umetamka kutoka kwa kichwa yako hivyo.
Pia yeye kutambua.
Juu ukikataa Mungu pia atakukataa.
Eh, ni ukweli.
Sasa mimi nitakukanaje unikubali?
Mhm.
Si noma.
Ni noma.
Sasa tena kuna pale nilisomanga nikiwoko ndonyo, ukikufuru roho lazima utakufa.
Mhm. Lazima utakufa.
Heri ufanye kitu kingine kuliko kukufuru roho wa Mungu.
Lakini ni ukweli.
Sasa yeye akakuwa amekufuru roho. Na nikamwambia madawa kama hutaki kuuza sasa kama hutaki kuacha kuuza madawa, uza.
Roho ya Mungu na ametukuza. Ehe.
Lakini nimekuambia bro, umekufuru roho. Unajua hizo siku bado nilikuwa na dressika bado. Nini nini ananichomea bado huku mbele.
Eh, madisi hayo
Wananitrace mbaya, masubaru zinanitrace. Ananichomea hata story ya nako zingine. Mimi nikaamua kutulia na nikapea maisha yangu Mungu kweli kweli sasa kutoka ndani yangu sasa.
Kweli kweli.
Nikasema kama ni njaa nitalala. Kama ni doa acha nikose.
Eh, ni Mungu, ni Mungu.
Nimeamua ni Mungu ni Mungu.
Ehe.
Bingi akakataa na mimi akaniambia wewe pastor vijana kwanza unatafuta watu unafaa kuwa umemado.
Mado.
Na nikamwambiaje, kani kudedi utadedi mbele yangu.
Eh. Wewe unatangulia. Na hivyo ndio ilianza.
Kitu tu lilikuja kwa kichwa yangu ikaniambia hivyo. Nikushangaze.
Mm.
Mimi ndo nilifanya matanga yake.
Ya matanga yake.
Mimi ndo nilizika Bingi ka pastor. Hata ukienda kwa life yangu utaiona.
Ka pastor.
Lang'ata, mimi ndo nilifanya ibada ya Bingi. Mavijana wote wa madawa walikuwa hapo.
Eh?
Na nikawaambia kuanzia leo madawa Mukuru haiuzwi.
Ehe. Ehe. Iishe.
Nikawaambia mimi ndo nilikuwa nauza na nikaokoka.
Mm. Ehe.
Na huyu jamaa akakatalia kwa madawa.
Ehe.
Na kitu iliua Bingi ilikuwa simu ya Neon Ray.
Nakumbuka pale Church Road.
Walienda kwa snatch pale Church Road Tasia, wakachomwa, kapigwa na Masai rungu, kaanguka, raia ikafanya shughuli.
Eh, eh, eh. Na hivyo manze, hivyo ndo Bingi alipotea.
Hivyo ndo Bingi alipotea. Ile ukweli mbingu ikishuhudia, utafuata.
Mm. Mm.
Nataka pia wewe ufuate kitu ile nakwambia ni right na ni kitu iko.
Yeah. Yeah.
Bingi mimi ndo nilifanya ibada yake. Sasa kama pastor wa vijana, kumbuka nimeokoka sijaenda mbali.
Yeah.
Sasa nimeamua kushikilia huyo Mungu, sijaenda away sana.
Yeah.
Sasa nikafanya matanga ya kwanza. Mimi mtu nilizika na kwanza na sijaizika mwingine ni Bingi.
Yeah. Bingi.
Sasa tukiingia Lang'ata, kitu ilikuwa inabamba watu.
Ehe.
Walituuliza pastor ni nani?
Ehe. Eh.
Nikamwambia nyinyi tulia tu juu sasa wananiuliza mimi.
Ehe. Na wewe ndo pastor.
Unajua hii sura, sasa hii sura ikai wokovu. Wewe unakiangalia kichwa imeshonwa. Si unaona kichwa yangu? Mimi nimeshonwa karibu kila pahali, kichwa imeshonwa kila pahali.
Ehe. Eh.
Wanauliza pastor ni nani?
Sasa
Wewe unauliza pastor. Hiyo ni noma walai.
Sasa usikiwa wananiuliza pastor wenyu ni nani? Kuna wale mapasta wanakuanga lango pale kwa gate, wale wako haya wanaangalia angalia.
Yeah. Nawaona Ulipwa.
Basi.
Badala ya kuinjili wako kamboka pia.
Wakomboka. Sinakwambia injili siku hizi imeharibika. Wengine wanafanya injili kama biashara, sawa? Injili imekuwa biashara. Mtu amechukulia kama mboka.
Ni kweli.
Sasa sikia. Jamaa ananiuliza pastor ni nani? Juu anaweza dai mboka. Nikamwambia, "Ai, we pastor utamuona ibada ikiendelea." Na unajua mavijana walijitokeza.
Kwenda kuzika bingi.
Hii kijiji yote, Mathare, Paipu, Tasia, vijana walijitokeza.
Nakumbuka.
Ukiangalia video utaona vijana tulikuwa chini ya mti watu wengi zaidi.
Wengi sana.
Nikahubiria vijana. Sasa hapo unajua ndio hizo siku za madawa nimeacha acha madawa bado hazijatoka kwa kichwa mzuri. Sasa kitu nakuchekesha nayo eti nikasahau ile verse inasemanga udongo kwa udongo inarudia. Udongo itarudi kwa udo.
Lazima.
Na unajua ndio unafaa kusoma nikizika bingi. Sasa ikabidi ibada ikuwe mrefu kidogo, nipigie jamaa fulani pasta wangu
Akukumbushe.
anikumbushe.
Huko unajua ni kitabu gani?
Madawa zijaisha mzuri. Kumbuka tulikuwa tumeongea hatukumaliza wiki ama mwezi.
So ulisimamisha ibada kwanza ukapiga simu.
Nilipiga tu nikiendelea kuhubiri. Nikapiga kwanza simu. Kwanza ilikuwa live nikakata. Nikapiga kwanza simu. Nikamwambia tu kabaridi hapo kando. Unajua hakuna pastor mwingine. Hao vijana wote ni madawa, ni mangoi, ni machangli. Hakuna pastor na hakuna mwokovu wenye wamekuja Rieba na ni mbogi.
Ni wengi.
Sasa pastor tu ni pastor wa vijana tu. Na mimi ndiye alipatikana kama pastor, hakuna mwingine. Sasa nikajichuna hapo kando, nikapiga katenje nikamwambia we pastor, niko karibu kuzika na ujue basi nimesa.
Ile verse. Huyo pastor wako tu bado. Kwanza ni kuisha naisha.
Ai, hakuwa heri alikuwa Kisii.
Tunasema kwanza ni kuisha naisha.
Anaisha, aliisha mpaka kwa tenje nikamwambia mpaka anataka kunifanya niishe na niko kuhubiri sawa. Watu wanadhani nachekelea marehemu nini. Nikaona huyu atafanya watu wadhani nacheka
Marehemu.
wenye nikamwambia niko serious.
Ukamwambia kuwa serious, niko serious.
Niko kwa ibada, hebu enda live uone nimesahau na ndio inafaa ifanye niteremshe mwili.
Ya mwisho sasa.
Lazima niisome. Nilikiteremsha mwili.
That's very funny.
Nikakuwa nimesahau kweli ile serious nimesahau. Memory imepotea.
Bado uko loaded.
Kumbuka mwili mimi ndio nimechangisha matanga. Mimi ndio nimefanya mambo ya jeneza, kununua transport. Mimi ndio nilisimama na huyu jamaa kwa na watu wa kwao bingi.
Yes, ni kweli.
Yeah.
Alikuwa amelenga wase wako na watu wa big.
Na pia wakamlenga. Sawa, hadi bro wake ashaimtafuta akambondeanga, kwa kijana mdogo. Sasa pia walimbondea, akasema mjui. Sasa ikabidi nimesimama tu na yeye. Juu pia mimi nimeokoka hata kama ni jamaa alinijibu vibaya akakufuru roho. Na ile kitu nilimwambia ikatimia.
Wewe sasa na wewe ni Mungu sasa amekutuma sasa.
Nikajua kumbe huyu Mungu ameanza kunitumikia. Mbona niongee kitu ifanyike? Nikajua na nilitamka tu ile venye unaweza sikia kuambia mtu kitu. Juu alinipasha ati Mungu wako. Wewe unaacha pesa juu ya Mungu, wewe unaacha kuuza madawa juu ya Mungu. Utakula huyo Mungu. Akaniambia utakula mu.
Alikuwa mrudi sana.
Na akaniambia na unatafutwa watakumada. Nikasikia nimchukue chukue juu ni mtu nilikuwa namchukue chukue anatoka Siaka.
Namjua.
Nikasikia nimchukue chukue nikajua anataka niongeze noma, aenda kusema nimemguza gu.
Na alikuwa anapenda kuja kupiga maripoti.
Akaona bas nikasemaje mimi sitakosea Mungu wangu.
Alikuwa msee hivyo.
Acha tu nijifanye mtoto mdogo. Nikakumbuka unajua ndojo nimesoma Bible sana.
Iko ina load.
Mpaka nilikuwa nikiongea kitu kuna kitu inanijibu. Watoto wacheni watoto wadogo waje kwangu kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa nikaona lazima nijifanye mtoto. Hapa hata kama mimi ni ninja, saa ingine nitakubali matusi, nitakubali kila kitu.
Unatulia.
Nitakubali heshima ndogo ili nijinyenyekeze mbele ya huyu Mungu wangu.
So umepigwa verse na pastor umezika.
Pastor alinitumia kwanza, nilimwambia aje, usinipigie simu taaribu, ni text tu ndaiona. Kituma toka meso haraka.
Yeah, text kisha.
Sasa mimi nikaendelea na ibada. Mamoro na hapo Mangwai, naambia hiyo vitu izimwe na ukileta mchezo tutakuswitch na tukuweka kwa hii kaburi ya marehemu turudishe mwili mochari.
Na wanazima.
Tutazika siku na wanatulia, hiyo ni kuwauzia tu uoga. Watu wa madawa wananga kazi mingi.
Nikuuzie uoga najua.
Hivyo na wananijua vizuri. Unajua nimeokoka lakini wanajuanga pastor vijana noma.
Bado si Ya kweli si mrahisi.
Si mrahisi. Sasa nikakuwa na ubiri kina Faita, hata walikuwa watu wengi wa kijiji najua wataona hii clip, wanajua kitu naongea.
Walikuja.
Watu walikuwa wamejaa. Nikakuwa na ubiri, message ikatumwa, nikatumiwa verse. Nikaona verse imeingia, nikakata sasa ibada sasa. Nikahubiria vijana venye wanafaa kureform, na nikaambia kama huyu jamaa alikuwa na deni yako ama amewahi kukukosea, msamee. Nikaambia watu wamsamee, na kama ako na deni yako na unataka kulipwa, uinue mkono juu ndio tuone unataka tukupee jeneza ama viatu zake. Juu hapa nani atakulipa? Si wote tumejitolea. Anaku.
Story yake kesho ya Bingi.
Nikaambia wasee inua mikono, tumemsamea, tukaomba pia kusameana, kuna watu waelewani bado. Kaombea bado waache
Wenye kwa wenyewe pia kuna wengine bado wanakimbizananga.
bas, kawaombea kwanza roho ya upendo. Kwanza ni kuwaombea. Sasa wacha niweke hii wimbo.
Hapo kazi ilikuwa.
Kwanza waka worship, nikaanza kuworship. Mamoro wajui kuworship wengine.
Hawana hawajuangi.
Na wengine tulikuwa nao ndonyo walikuwa wanaimba vizuri, raia sasa wameanza kukwama. Nikasimamisha kwanza, nikauliza nyinyi, nikauliza fulani na fulani fulani, wewe tulikuwa na wewe ndonyo. Si wewe ulikuwa unaongoza praise and worship, wewe ulikuwa unaongoza sifa.
Kuja.
Nini nakusumbua? Simama hapa mbele twende.
Kuja.
Injili zilishika bana.
Kwanza ikaingia sasa ikakuwa fun.
Hao wezi wakiokoka wanaweza kuwa mapasta wazuri. Tena ni maimbaji wakubwa.
Unajua pastor, hii story inakuanga huyu msee hakuna kitu hajaona. Hakuna kitu hajapitia. Sasa yeye ameamua tu maisha yake wache patie sagodi. Yeah. So mka worship mkapiga pale safi.
Sasa tukapiga worship, tukapiga sifa. Sasa pastor wa vijana ile ya mwisho sasa, mwili ichukuliwe jeneza. Mimi nikiwa mbele nikiongoza kama pastor, mimi ndo pastor sasa.
Gwando umepigia suti pale mbaya.
Tunaenda kwa jeneza sasa. Nilikuwa nimepiga kambonya lakini sikuwa nimenyoa kichwa yote. Nilikuwa na box kama hii yako sasa. Sasa nikakuwa niko hapo na Bible na kambwenya fulani kakoti na mati na official. Wapiga kambwenya kametokea, utaona hiyo kitu kwa live yangu.
Naiona.
Nikakuwa hapo napiga injili, nikawaambia tuweke hiyo wimbo inasema cha kutumaini sina ila damu yake.
Unajua inafanyanga wase wanasikia kulia.
Bas. Watu nyewe nikaona watu ni kama wanalia sasa. Kila mtu sasa.
Nimekwambia.
Sasa hapo ikakuwa hiyo wimbo ni ya kuangalia mwili. Kila mtu akawa ameona mwili. Watu wakazunguka jeneza wakaona mwili. Wengine wenye walikuwa wanaogopa kuona mademu zake, wengine wenyewe Magwangi tuko na mademu wengi.
Warembo kwanza Bingi alikuwa na mademu wengi sana.
Wengi sana. Magwangi.
Ule msapere wake alitokea.
Kutokea.
Hiyo siku ya kutokea.
Unajua hata mimi nikiwa Gwangi, tukiwa Magwangi tulikuwa na mademu wengi sana. Hata mamse wangu ukimuona ni alikuwa Gwangi lakini bado ni mali safi tu.
Mali safi. Mimi najua.
Na Gwangi ya Gwangi na mamawe. Gwangi huko na vitu zenye.
Ni kama mimi, unajua mimi nakuanga msee wa Mangwai. Na mamsee wa kwangu ni mali ingine safi.
Basi sasa lazima upate baya.
Sijui wanatupendanga ni nature.
Sijui wanapendanga watu wa madawa, haya watu wabaya ma bad boys.
Wabaya wabaya.
Ai, sasa ikakuwa hivyo. Watu wakaona mwili na hiyo wimbo. Bado hiyo wimbo ndio ilielekea kwa kaburi. Katoka msafara, kaburi ilikuwa hapo mbele kidogo. Tukakuwa naenda kuzika Sabingi. Tukafika, nikaomba, nikasoma hiyo verse. Tulitoka kwa udongo tutarudi wapi?
Udongo.
Nadhani siku ya Bingi ya kurudi kwa udongo. Na tunamwombea alale salama. Na nikaambia kazi ya kuhukumu, mimi si kuongelea kazi ya kuhukumu, ni ya Mungu.
Achia Mungu. Kweli.
Sasa ndaanzaje kupangia Mungu?
Ah.
Wewe kama wewe mwenyewe ulimkataa, hata yeye atakukataa. Na kama ulikuwa umemkubali atakukubali.
Atakukataa. Alafu unauliza, si unaona Bingi? Nilimwambia akakosa kusikia.
Akakosa kusikia.
Tumempigia sasa, tumepigia shughuli yake.
Niliwahubiria hata live. Niwaambia hata wenyewe waliuzuri walikuwa walishuhudia akiongea.
Eh, waliona. Eh.
Nikawaambia simuliona kijana ameenda.
Eh.
Na wewe mwenye umebaki pia unataka hivyo.
Hivyo ndo nataka upite hiyo channel.
Usikufe kama hujaokoka, usikufe kama hujakubali Mungu.
Eh. Ehe.
Ukuwe Muislamu uko na shehe, ukuwe Mkristo uko na pastor.
Mm. Ehe. Tuko.
Tuko. Usikufe kama hujaokoka.
Wasali kuinua mikono sasa.
Wase wakasema hapo ni kweli na wakashangilia kweli kweli.
Ehe.
Hata mimi nikaona mbingu pia inashangilia.
Inafunguka.
Nikiangalia mbinguni nasikia malaika wanashangilia.
Unaona gate. Na ni ukweli you happen. You happen.
Na mimi nikwambia kutoka hapo mpaka wa leo sijai kuza hivi nguai ama dawa ama pombe.
Mm. Ehe. Mm.
Mbingu ikishuhudia
So uko na miaka ngapi tangu uliform?
tangu nimereform.
Mangwai sasa umeacha Mangwai, umeacha Nanda
Sasa hii kuacha madawa saa hii, kuacha mnanda saa hii naelekea miaka kama 4 3.
miaka 4. So hadi macho zako sasa ni za white.
4 3.
Na hadi unakaa tu kijana bado. Eh. Sasa unakaa miaka kama 3 chini ama 5 chini. Kama uko 30, kama uko 30 sasa unakaa miaka kama 6.
Ni miaka 4 3. Hiyo miaka 4 3 ni after kutoka jela.
Eh.
4 3 ni after kutoka Bingi.
Ehe.
Bingi nimemzika lini?
Sasa ni 3 sasa hiyo Bingi tumepata naye ikiwa mgeni. Na amekuja kana hiyo sasa hiyo time.
Bas. Bas.
Sasa ni miaka 3.
Tuseme hapo kutoka kwa Bingi Toka kwa Bingi juu Bingi ndiye alikuwa anajaribu kurecover shughuli yangu ya madawa.
Eh.
Sasa Bingi ndio huyo amededi, ndiye alikuwa anauza madawa area. Na nikaweka sasa sheria mimi kama pastor wa vijana, nikajiunga pia na nyumba kumi wa kijiji. Hata mpaka wa leo. Zile matabia za wizi, za kuiba, kachore, ikabaki vijana madawa zivute.
Tukachorea. Yeah.
Vijana wakaumia umia, wengine nikawapeleka, wengine na wadirect kwenda pale ile mati iliko Mathare, kunywa ile dawa za kuua hiyo nguvu ya heroin. Wanakunywa dawa na wengine wananifuata tu kwa imani. Dawa ikakuja ikahamia Tasia. Vile vile Tasia nikaweka kwa maombi zaidi, mpaka ibada kuna ile utaona ikifanyika huko kwa madawa.
Juu siku hizi by the way kuna mnanda huko.
Hakuna, na hata Tasia hakuna.
Kuna mnanda.
Iliisha pande zote.
Ilikuwa imeanza kwa group yangu Tasia.
Ilikuwa sasa imeraukia Tasia huko kwa mto.
Na hiyo mnanda ilikuwa wa vijana.
Baya. Sasa vijana nikahakikisha wengine kwa maombi, wengine kuongelesha. Vijana wote wakaacha madawa. Kwanza ilikuwa Tumaini Pipeline, kaenda Tasia.
Napaona
Na vijana wakaacha. Leo vile tunaongea hivi Embakasi hakuna madawa.
mnanda iliisha.
Iliisha.
Nabambika. Nataka tuingie shughuli, tuingie tumalize mangwai. Hata kama zitaisha tupunguze venye consumption pia chang'aa inaingia sana, tupunguze.
Yeah.
Hata kama itaisha tupunguze, na vijana pia wa reform, si ndio?
Alafu ile kitu ndasema tena. Pia wewe kama Afande Deeno kukuja kwako hii area ni kama Mungu ndo alikuleta.
Ni blessings.
God ndo amekuchagua. Mungu ndiye amechagua Afande Deeno kumleta.
Amen, amen. Hii area.
Mimi siku nilikuona ukivuta mkoko, ukibeba tahara na vijana.
Na vijana. Na ni vijana wako unawajua vizuri.
Na wajua vizuri sana, hata wananijua vizuri. Nikasema Afande Deeno ni kama pastor wa vijana.
Amen.
Afande Deeno amechaguliwa akuje asaidie hao vijana.
Akuje. Kweli.
Hii area ilikuwa imekosa watu wanaweza saidia hao vijana ku reform. Kumbuka, hao vijana wakiacha wizi wanataka kazi kama ile yenye wanaonesha tubebe takata.
Nataka kazi.
Unaona wale wenye sasa unaonesha hiyo kazi, hautawapata kwa wizi tena.
Kweli. Na wanaenda kama kijana do.
Uniambie mtu kama wewe, hata kama kuna njia unaenda mbaya, ati Mungu atakubariki.
Hawezi kubariki. Ni ukiamua kuachilia uachilie kila kitu na uingie kwa Mungu. Na pia unajua kuna kitu kingine naambianga wasee, si lazima ukuwe umeokoka like ile real umeokoka, lakini una believe. Una believe.
Bas, sasa nimesema hivi. Mtu kama Afande Deeno lazima Mungu ambariki.
Amen.
Juu amesaidia maisha ya huyu jamaa. Pengine huyu jamaa angekufa kwa moto. Afande Deeno mimi najua roho iko ndani yako ni roho inaokoa sana. Bro wangu alichomwa.
Sana.
Bro wangu amechomwa last year akiwa Gwangi.
Last year.
Hata si last year.
Wapi hapo? Sikusikia story.
Si last year amechomewa Dando.
Dando, oh, uko ni far.
Ni this year.
This year.
This year.
Brother yako real.
Brother yangu real mwenye ananifuata, Jogwangi. Bro wangu tu ni ile mashughuli za kupiga mapeng. Bro wangu alichomwa kadedi.
Hey, pole sana.
Bro wangu alichomwa kade. Mimi najua vile vile vijana wana dedi. Juu saa ingine wamekosa venye wanaweza fanya, wamekosa mtu anaweza wapea advice.
Wa direct advice.
Yeah.
Onyesha channel. Tukanyage njia tusikanyage njia.
So Afande Deeno, Mungu akubariki.
Amen, amen.
Mimi venye nimekumeet kama pastor wa vijana, God akubariki.
Na mimi nataka tupige shughuli na wewe. Hii area yote yetu.
Na tutasaidia wengi.
Piga hadi tumalize.
Hiyo ndio injili Mungu ametuitia.
Wa reform. Amen.
Na mimi nilikuona siku moja kwa mtandao. Hata nikaombea Afande Deeno.
Tusitoke huku.
Na hata nikiwa kanisani, hata tukitembea siku moja, kuja ndio ujue na kuambia kitu iko.
Nakuja, nataka nikuje.
Nikasema Afande Deeno, kuna Afande nimeona anaitwa Deeno. Mungu abariki huyo jamaa.
Amen.
Jua vijana wengi wenye nilikuona nao pia walikuwa wanavuta madawa kwangu. Na ninawajua wengine wanaiba masimu. Lakini venye naona unawapatia mboka, hata unapata sasa mtu ni msafi, mtu ametulia pale, hata kama kwa jaba yake, lakini mtu apigi crime yoyote.
Crime nayo ameondokea.
Nikasema huyo karau, Mungu ambariki. Si makarau wote wanafanya hivyo. Makarau wengine ni kukutotoa siaka.
Ni kukutuma tu, ondoka. Enda jela. Mimi sitaki kwenda jela, unaona?
Hata mimi nikiokoka, kuna makarau walikuwa wananiambia najifanya nimeficha white.
Ni kweli?
Aliniambia pastor vijana ameficha white.
Juu wanakugwaya bado.
Na mimi nikaona wako right. Juu pia waamini historia yangu pia inaongea.
History you judge.
Nikaona makarau bado wako right, siwezi wa judge. Lakini kulingana na ndani yangu na Mungu wangu na matendo yangu itaonesha huyu jamaa kuna ki.
Wewe ndo unajijua. Kweli kweli. Kweli.
Sasa wamekuwa wakinipata crusade, wanaangalia na nahubiria vijana. Pia sasa mimi ni mwimbaji, naimba nyimbo za Injili. Nikakuwa naimba nyimbo za Injili na sifu huyo Kristo. Sasa nikiingilia uimbaji nimekuwa naimba. Sasa hata hao vijana wengi mimi kutransform vijana wengi kijiji. Sasa Kijana kama huyo alirudisha bunduki, nimekuambia. Na tutamtafuta, sijui kama amesafiri. Anaweza kuwa alibuya akasafiri juu sikumuona Sunday. Lakini utaona video utamuona kwa video akirudisha kitu. Hata tutaiona saa enda kwa after hapa. Kijana sisi tunashtukia. Kijana anatueleza, anatuambia mimi niko na kitu. Namwambia
Uko serious?
Eh, uko serious, uko na kitu? Kijana.
Stori za Mukuru kwa Njenga tunaendelea na tulalishi. Nakwambia kazi tutapiga kila siku na story Mukuru kwa Njenga kuna story mingi sana nakwambia. Na tutapiga shughuli na tutawaletea hizi story zo.